Ambacho kinaendelea Ukraini mpaka muda huu, tunaambiwa kwamba Ukraini imesema imedhibiti makazi 100 ya Warusi. Ukraini inaendelea na mashambulizi yake katika eneo la Kursk la Urusi, kamanda mkuu wa jeshi la Kiev amesema. Jenerali huyo amesema kwamba wanajeshi wa Ukraini wanadhibiti kilomita za mraba 1294, maili za mraba 500 za eneo la Urusi na makazi 100. Takriban wanajeshi 594 wa Urusi wamechukuliwa mateka. Anaongeza kusema kwamba wiki iliyopita Rais Zelensky alisema Ukraini inadhibiti zaidi ya kilomita za mraba 1250 katika eneo la Urusi. Akiongeza kupitia televisheni ya Ukraini, jenerali huyu amesema moja ya malengo ya uvamizi wa Ukraini huko Kursk ili kuvuruga idadi kubwa ya wanajeshi pamoja na adui kutoka katika maeneo mengine kama vile Pokrovsk pamoja na Korovane na Donbas, na imefikia kwa kiwango kikubwa. Anaongeza kuwa Urusi ilifahamu lengo hili na inazingatia vitendo vyake vilivyo tayari kupambana katika eneo hilo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba na ameapa kabisa kuwa Kiev italipiza kisasi baada ya nchi hiyo kukumbwa na duru nyingine ya mashambulizi ya Urusi usiku kucha. Amesema shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini watu wanne wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Urusi ilishambulia zaidi ya shabaha 90 za angani dhidi ya raia na miundombinu. Anasema kwamba zikiwemo ndege zisizo na rubani 81 na makombora ya masafa marefu pamoja na balistiki pamoja na kurushwa angani. Bila shaka tutajibu Urusi kwa mashambulizi haya na mengine yote. Uhalifu dhidi ya binadamu hauwezi kwenda bila kuadhibiwa, Zelensky aliongeza katika chapisho lake katika mitandao ya kijamii. Na pia Rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulio la Urusi dhidi ya Ukraini akisema kwamba Moscow haitafanikiwa katika vita vyake vinavyoendelea. Amesema Washington itaendelea kuunga mkono dhidi ya nishati ya umeme. Pia amelaani kwa nguvu zote maendeleo kwa vita ya Urusi dhidi ya Ukraini na juhudi zake za kuwatumbukiza gizani watu wa Ukraini. Biden amesema katika chapisho lake kwenye X, Urusi haitafanikiwa kamwe nchini Ukraini na roho za watu wa Ukraini hazitavunjika kamwe. Wakati huo huo, Rais wa Ukraini ameomba Uingereza, Marekani pamoja na washirika wengine kutoa idhini kwa Ukraini kutumia silaha ambazo zimetengenezwa na nchi za magharibi za masafa marefu kushambulia magharibi na mahala ya risasi, ndege pamoja na viwanja vya ndege ndani kabisa ya nchi hiyo ya Urusi. Tutoke katika ukanda huo twende Gaza. Gaza tunaambiwa pale shirika la Umoja wa Mataifa limesema kwamba limesitisha kutoa msaada Gaza kwa sababu ya amri ya kuhama. Umoja wa Mataifa unasema kuwa imelazimika kusimamisha kwa muda operesheni yake ya kutoa msaada katika ukanda wa Gaza kwa sababu ya amri ya jeshi la Israeli la kuhama hadi katika katikati mwa eneo la Palestina. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa amewaambia waandishi wa habari kwamba wafanyakazi wake wa kutoa misaada ya kibinadamu hawakuweza kufanya kazi siku ya Jumatatu kwa sababu ya wasiwasi pamoja na usalama. Maagizo ya kuhama ambayo ni pamoja na maeneo ambayo yametengwa na Israeli kama ya kutoa misaada ya kibinadamu ndani pamoja na karibu na mji wa kati wa Desleit ambapo Umoja wa Mataifa una kituo chake kikuu cha kuendesha shughuli zake, ili walazimu wafanyakazi kuhama haraka na kuacha vifaa nyuma. Hata hivyo, afisa huyo amesisitiza kuwa mashirika ya Umoja wa Mataifa hayatondoka Gaza kwa sasa, yanajaribu kutafuta mahali salama pa kuendesha makazi yao. Na tunaambiwa kwamba mwimbaji wa nchini Marekani Mariah Carey amefiwa na mama yake pamoja na dada yake kwa siku moja. Mamake Mariah Carey, Patricia, pamoja na dada yake Alison wamefariki siku moja mwishoni mwa juma, mwimbaji huyo wa Marekani amesema katika taarifa yake. "Moyo wangu umeumia sana kumpoteza mama yangu weekend hii iliyopita," amesema Mariah Carey. "Cha kusikitisha zaidi, dada yangu pia amepoteza maisha siku hiyo hiyo." Mwimbaji huyo aliyeshinda tuzo za Grammy alisema kwamba anajihisi mbarikiwa kwa kutumia muda wake akiwa na mama yake wiki moja kabla kifo chake na kuomba kupewa faragha. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusu sababu ya vifo vyao. Katika kumbukumbu mnamo mwaka wa 2020, Mariah Carey alieleza kwa kina uhusiano wake wenye utata pamoja na mama yake, akisema kwamba Ulikuwa umemsababishia maumivu pamoja na mawazo mengi. Patricia mwenye umri wa miaka 87 alikuwa ni mwimbaji wa zamani wa opera na kocha wa sauti mwenye asili ya Ireland pamoja na Marekani. Mariah Carey alizungumzia upendo mwingi ambao alikuwa nao kwa mama yake na kuandika kwa Pat, mama yangu ambaye katika yote hayo naamini kwa kweli alifanya yote aliyoweza. Na katika bara letu la Afrika, pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba Rais William Ruto leo hii anatazamiwa kumtambulisha rasmi aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kama ni mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Hafla hiyo itafanyika katika ikulu ya Nairobi. Takriban marais wanne wa mataifa ya Tanzania, Uganda, Sudani Kusini pamoja na Somalia wanatarajiwa kupamba hafla hiyo. Odinga anachuana na waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mohamed Ali, pia Anil Gayani wa Mauritius pamoja na Modrosis wa Madagascar. Kiti cha wenyekiti wa AUC kinatarajiwa kuwa wazi mnamo Februari mwaka wa 2025 wakati mwenyeji wake wa sasa Faki atamaliza muhula wake wa pili. Uchaguzi huo utafanyika Februari mwaka ujao wakati wa mkutano wa Umoja wa Afrika. Mpenzi mtazamaji, pale Uganda tunaambiwa kwamba mwanachama wa Islamic State amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Mamlaka nchini Uganda imemhukumu jela miaka 10 mwanachama anayehusishwa na kundi la kigaidi la Islamic State kutokana na shambulio ambalo lilitibuliwa wakati wa mazishi ya mmoja wa wakuu wa jeshi miaka 3 iliyopita. Rashid Katumba alikamatwa mwezi Agosti mwaka wa 2021 akiwa na vilipuzi katika mji wa kaskazini wa Padre usiku wa kuamkia hafla ya maziko ya Meja Jenerali Paul Lokech maarufu kama Simba wa Mogadishu. Rais Yoweri Kaguta Museveni aliwalaumu wapiganaji wa ADF wanaohusishwa na kundi la kigaidi la Islamic State kwa jaribio hilo. Kundi hilo ambalo lilianzia nchini Uganda mwaka wa 96 limekuwa likiendeleza shughuli zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka kadhaa sasa. Watuhumiwa wengine ni Lunjinda Majilu pamoja na Jafs Jamili Kiyemba wamepewa kifungo hicho pamoja na Katumba. Kwa mujibu wa mahakama, watatu hao walikuwa ni raia wa Uganda na walikiri kuwa na mahusiano na kundi la kigaidi. Lokech aliyefariki mwaka wa 2021 kutokana na tatizo la kuganda kwa damu aliwahi kuhudumu katika wadhifa wa kamanda wa jeshi nchini Somalia akiwa na walinda amani wa AMISOM katika vita dhidi ya wapiganaji wa Al-Shababu wanaohusishwa na Al-Qaeda. Aliongoza kitengo cha walinda usalama waliofurusha wapiganaji wa Al-Shababu kutoka katika mji mkuu wa Mogadishu mwaka wa 2011. Kundi la ADF ambalo kwa sehemu kubwa wanachama wake ni waasi wa Kiislamu kutoka nchini Uganda imetuhumiwa kwa kutekeleza mauaji ya maelfu ya raia.